Habari mpenzi, karibu sana katika chaneli yetu pendwa ambayo tunaongelea mambo ya ujasiriamali, biashara, uchumi na kila kitu kuhusu maisha ili uweze kufikia ndoto zetu, kijana mwenzangu. Na leo katika video yetu tunaongelea biashara tano ambazo unaweza kufanya bila mtaji wowote. Kwa hiyo kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu nitazielezea zote na huwezi jua ipi itakuwa biashara yako. Namba moja, biashara ya kwanza ambayo unaweza ukafanya bila mtaji wowote, yaani unachohitaji ni muda wako, akili yako na mbinu zako za utafutaji wa wateja. Biashara hiyo ni kuwa agent wa bidhaa mbalimbali. Hiyo unatakiwa usiangalie mbali sana, usiangalie kama labda kuna agent wa bidhaa kutoka China, agent wa bidhaa sijui kutoka wapi, wa makampuni. Angalia mazingira yanayokuzunguka. Kuna supplier gani ambayo unafahamiana naye, supplier gani ambayo unajua, yaani kuna bidhaa gani ambayo inakuzunguka, unajua inapatikana wapi kwa bei gani, na unajua wapi inahitajika. Unaweza ukawa katikati, kiungo kati ya muhitaji na anahitaji kuuza na anayetaka kutumia, alafu ukajipatia commission au ukapata faida kulingana na bei ambayo ulimtajia mteja. Hii inawezekana unaishi mazingira ambayo kuna mazao mengi, kuna kilimo fulani, let's say kama unaishi Mbeya au Morogoro, kuna baadhi ya sehemu wanalima mpunga ambapo zao lake wanapatikana mchele. Kwa kama unaishi hayo mazingira, unaweza ukasema mimi nataka niwe agent wa mchele, ambapo unatafuta watu, unaweza ukaenda majumbani ukawaambia kwamba mimi najua na yaani kuna mchele unauzwa kwa kiasi wa shilingi fulani. Hii biashara inahitaji uaminifu mkubwa sana. Kwa hiyo ninakushauri uanze na watu wa karibu, majirani, wafanyakazi wenzako, watu wa washikaji, watu ambao mnajuana, ambao wanaweza kukuamini wakakupa pesa na wewe ukawa mwaminifu kwenda kuchukua mchele na kuwaletea na kupata faida. Kadri siku unavyoenda unatengeneza mtaji wako ili uweze baadaye kuagiza mzigo kwa hela yako mwenyewe. Kwa hiyo agent unaweza ukawa mambo mengi, angalia mazingira yako, unaweza ukawa agent wa mazao, nafaka. Alafu uzuri wa siku hizi na teknolojia kwamba unaweza ukawa agent wa duka hata ambalo hauna mahusiano nao, kwamba unachukua tu picha zake una post. Ukipost mtu akitaka itweni ambapo unaenda unamwambia alipie, unaenda kumchukulia, alafu unapata ile profit ya kulingana na bei ambayo umemtangazia yule mteja. Kwa hiyo tuwe na macho ya ujasiriamali. Yaani kwamba tuangalie fursa, yaani macho yetu yaangalie fursa, yaangalie wapi naweza nikawa mimi agent, wapi ambao naweza nikatangaza bidhaa, supplier gani namfahamu zaidi, muuzaji gani namfahamu zaidi, na najua sehemu gani hiyo bidhaa inahitajika. Kwa hiyo ukishajua hilo, unaweza ukafanya biashara yoyote sana. Hii biashara ya faida na unaweza kufanya bila mtaji. Unachohitaji ni wewe skills zako za kutangaza, kutafuta wateja, kujitangaza na uaminifu wako. Tengeneza your cycle, tengeneza community yako ya watu ambao watakuamini na kukusupport katika biashara. Biashara ya pili ambayo unaweza kufanya aidha kwa mtaji mdogo au bila mtaji kabisa, inategemea na ubunifu wako, ni uuzaji wa vitu used, yani vitu ambavyo vimeshatumika. Watu wana advance, watu wanataka kubadilisha maisha, wanataka kubadilisha vile vitu ambavyo walikuwa wanatumia zamani hawavitumii tena. Kwa hiyo wewe kama unaweza kutafutia soko vile vitu, let's say, naona sasa hivi kuna watu wanauza vitu ya mini simu used wengi sana, lakini vipi kuhusu vitu vingine? Watu wameshaanza kutumia pasi za mkaa, au wameshaanza kutumia vyombo wanataka kuhama, au wameshaanza kutumia vitu fulani wanataka ku advance, au wanatumia kitanda cha kawaida anataka kitanda cha sofa bed, au alikuwa anataka kutumia furniture fulani anataka ku advance. Sasa anazipeleka wapi? Yaani ukiweza kutafuta wateja ambao wanatumia hivyo vitu used, na wewe ukaanzisha biashara kwenda kuviuza na kuwaletea kidogo kitu, au kama una mtaji unakuwa unavinunua afu unaviuza. Lakini kama una mtaji unaweza kumwambia like, naomba nipige picha, unapiga picha, unapost, alafu mteja akipatikana unauza, unampa chake, unachukua chako. Biashara nyingine ambayo unaweza ukafanya either I think bila mtaji wowote au na mtaji kidogo sana ni biashara ya ufundishaji. Usikimbie, ufundishaji unalipa. Watu wanahitaji knowledge, knowledge is power. Kila mtu anataka kuwa na ujuzi, na wenye ujuzi ndio wanaofanikiwa, kwa sababu ukiwa na kitu fulani wengine hawakijui, you can commercialize it. Kwa hiyo ukiwa na ujuzi fulani unaweza ukafanya ufundishaji wa namna mbili. Namna ya kwanza ni kufundisha masomo ya ziada kwa wanafunzi. Wanafunzi wanataka kufaulu na ufaulu mzuri, Lakini pia wanahitaji walimu ambao watawameng'enyea, yani watawatafunia alafu watawamezesha. Wao wameze tu. Kwa hiyo kama ukiweza kuwa mbunifu zaidi katika ufundishaji wako utapata wateja wengi, na uzuri wa wanafunzi yaani hii biashara inajitangaza mwenyewe. Ukimfundisha mtoto akafaulu, wenzake wataona anasoma wapi, watakuja. Kwa hiyo kama kweli kama unaweza kufundisha masomo wanafunzi, unaweza ukaanzisha hata masomo ya ziada. Eneo la kufundishia unaweza ukapata shuleni au hata nyumbani kwako, au ukakodi kama una hela, au ukapatna na mtu ukarent a room ukawa unafundishia watoto masomo ya ziada. Na anaweza kukulipa kwa masaa as a table teaching, au wakakulipa as topic per topic, au wakakulipa per month au per day. Ni wewe tu ambapo utakavyoona jinsi gani ya kuweza kujipatia kipato chako. Na namna nyingine ya ufundishaji ni kufundisha ule ujuzi ambao unao. Well, nilipata experience ya kutembelea kujifunza semina ya ujasiriamali. Nilivyoenda kule kujifunza nililipia 15,000. 15,000, na tulijifunza vitu vingi sana kuhusu utengenezaji wa sabuni, batiki, karanga, keki, mafuta, lip gloss, yaani vitu mbalimbali. Na kama mkitaka naweza nikawafundisha for free in this channel. All you have to do ni kuniambia kwenye comment hapo chini mnataka niwafundishe kitu gani. Nitawafundisha bure kabisa kwa sababu me and you we are a community. Lakini pia kama una ujuzi usisite kufundisha watu. Fundisha watu, watu wanatamani kujifunza kile ambacho unacho. Kwa hiyo ukiwafundisha in return watakulipa. Actually I have a friend, kuna rafiki yangu mmoja alijifundisha graphic design mwenyewe peke yake kwa kuhustle na kunini, lakini mpaka akamaster the skill. Sasa hivi anafundisha watu kwa wiki kama ni wiki tatu 30,000. Kwa hiyo amejipatia kipato chake, lakini pia anashare knowledge na watu wengine. Kwa hiyo kama una skills, tafuta jinsi ya kucommercialize your skill. Unaweza kufundisha course online, unaweza kufundisha tuition, unaweza ukauza as kitabu as nini. Kwa hiyo vitu ni vingi ambavyo unaweza kufanyia ujuzi wako. Kwa hiyo hakikisha unatumia ujuzi wako kujipatia kipato, usikae nayo. Yaani huna pesa lakini una muda, una ujuzi, why not use it kujiingizia kipato? Maisha ndio haya haya. Wapenzi, biashara ni nyingi sana ambazo unaweza kujipatia pesa hata ukiwa umesinzia, yaani hata ukiwa umelala, mauzo yanajileta yenyewe, unajiingizia pesa. Na biashara hii itafaa zaidi watu ambao ni wabunifu, wanaweza kufanya ubunifu katika sanaa, katika mambo mbalimbali. Siongelei watu wengine, naongelea wale wale watunzi wa vitabu, mashairi na story. Actually, kuna one of my friend aliniambia kwamba mimi ni mtunzi, najua kutunga story nzuri sana, lakini I got discouraged kwa sababu nilienda kwenye kushindana kwenye competition, alafu I was never nominated or I never got the results of the competition. Lakini cha kujiuliza ni kwamba sasa hivi na teknolojia hii hauhitaji ushinde competition ili ujiingizie kipato. Siku hizi kuna platform nyingi sana ambazo unaweza ukatuma kazi yako na ukauza ukapata hela, hata kama ukiwa umesinzia, yaani hata kama kwa mwaka mzima ukawa tu unauza kazi yako as a soft copy. You don't have even to print hard copy, yaani unaiandika vile vile soft copy, you publish it, you sell it in Amazon, in ebook, in what platform ni nyingi sana. Kwa kama wewe unaweza kutunga kitabu, poem, story, movie, nini nini, tunga, tafuta sehemu ya kuuza, kwa sababu yani ukiwa mbunifu zaidi kwenye jinsi gani ya wewe kuuza vitu vyako, platform zipo, watu wapo wanahitaji hizo kazi. Kwa hiyo tunga, usikate tamaa and keep pushing, push, create, create and one day yes.
All you need is marketing skill and how you advertise and how you make it look yummy, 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 sweet. Hiyo biashara ni kuwa event planner au travel planner. Watu wanataka kuenjoy. Weekend is so boring. Watu wanataka mtu ambaye anaweza kuambia when you go here you can have the fun of your life. You can enjoy. Watu wanataka kutoa stress. Mambo ni mengi, yani kwanza Jumatatu mpaka Ijumaa watu hawapumziki, watu wapo busy na mambo asubuhi mpaka jioni. Kama unaweza ukaandaa picnic, unaweza ukaandaa party, unaweza ukaandaa maybe gaming session au ukaandaa nini, yani ni wewe tu kuwa mbunifu. So if you know the city very well, unaweza ukaplani pia city tour au you can plan forest tour, you can plan, yani ujue ni vitu vingi, as long as mtu anaweza akarefresh na kupata nini, ku regain new energy.
Kwa hiyo kama una hicho kitu, una kipaji au ni kitu ambacho unakipenda au unajua sana maeneo mengi, you can make it a source of income for yourself, kwa sababu really, yani that's the truth kwamba watu wanataka kufurahi, watu wanataka kuenjoy, watu wanataka kutoa mawazo, misongo ya mawazo na kurelax at least for kwa kama unaweza, you can take this as an opportunity, ukaandaa parties au ukafanya tu as a regular thing au ukafanya kwenye event maalum, inategemea jinsi gani na wewe unajiadvertise. Kwa hiyo hii mostly unaweza ukaanza na watu wako karibu kutengenezea portfolio, kuweza kuwa kama vile kwamba I did this, I did that. Kwa hiyo watu wako karibu wanaweza kukuamini zaidi. Unaweza ukaanza na hao na ukaadvertise kwenye social media kama Instagram, Facebook na hata TikTok. Unaweza ukatengeneza fun videos au hata Twitter, popote pale, everywhere, be everywhere, advertise everywhere. Huwezi jua nani ataona service yako na akataka kuitumia. Kwa hiyo it's an opportunity, take it.
Biashara ni nyingi sana ambazo unaweza ukajipatia pesa hata ukiwa umesinzia, yaani hata ukiwa umelala, mauzo yanajileta yenyewe, unajiingizia pesa. Na biashara hii itafaa zaidi watu ambao ni wabunifu, wanaweza kufanya ubunifu katika sanaa, katika mambo mbalimbali. Siongelei watu wengine, naongelea wale wale watunzi wa vitabu, mashairi na story. Story, kuna one of my friend aliniambia kwamba mimi ni mtunzi, najua kutunga story nzuri sana, lakini I got discouraged kwa sababu nilienda kwenye kushindana kwenye competition, alafu I was never nominated or I never got the results of the competition. Lakini cha kujiuliza ni kwamba sasa hivi na teknolojia hii hauhitaji ushinde competition ili ujiingizie kipato. Siku hizi kuna platform nyingi sana ambazo unaweza ukatuma kazi yako na ukauza ukapata hela, hata kama ukiwa umesinzia, yaani hata kama kwa mwaka mzima ukawa tu unauza kazi yako as a soft copy. You don't have even to print hard copy, yani unaiandika vile vile soft copy, you publish it, you sell it in Amazon, in ebook, in what. Platform ni nyingi sana. Kwa kama wewe unaweza kutunga kitabu, poem, story, movie, nini nini, tunga, tafuta sehemu ya kuuza, kwa sababu yani ukiwa mbunifu zaidi kwenye jinsi gani ya wewe kuuza vitu vyako, platform zipo, watu wapo wanahitaji hizo kazi. Kwa hiyo tunga, usikate tamaa and keep pushing, push, create, create and one day yes.
Tumefikia biashara ya tano au kazi ya tano unaweza ukajipatia mwenyewe bila chochote. Actually ni kazi ambayo mtu yeyote mwenye experience na kweli anaweza akasolve matatizo ya watu, akasikiliza, ana communication skill na listening skill, anaweza akafanya hii kazi na ikamletea kipato sana. Actually ni imaginary, sijui kama bado italishafika kwa sehemu unayoishi. Kama imeshafika, please let me know. Hiyo kazi ni dating and relationship consultant. Yani kama wewe una experience zaidi au unaweza kumshauri mtu kulingana na relationship yake. Watu kwenye relationship watu wanapitia mambo mengi, yani mambo mengi sana ambayo anatamani aongee na mtu, lakini pia hataki kuongea na mtu ambaye anamjua, kwa sababu unajua watu ni wambea, watu wanaweza kukuongelea. Kwa hiyo zile insecurity, mtu anatamani kuongea na stranger, just somebody ambaye hamjui. Some people are more comfortable with talking to strangers. Kwa kama ukiweza create your portfolio na ukawa unatoa ushauri kuhusiana na mahusiano, kuhusiana na love life ya mtu fulani, pia inaweza kuingiza kipato na watu wanakulipa per hour au per session. Kwa hiyo ni wewe tu ambavyo unavyo, yani kulingana na ujuzi wako. Hii nimeweka specific to dating relationship, but unaweza ukajikita kwenye nini coaching zingine ambazo inaweza ikawa pia, inaweza ikawa diet, inaweza kuhusu I mean exercise, training, body, sijui nini, vitu vingi mbalimbali. Jitafakari wewe una experience kuhusu nini na unatamani unaweza ukamshauri mtu kuhusu nini. Kwa hiyo kama ni kitu ambacho unaweza, please tuambie, ili tukiwa na stress zetu tunataka mtu akutushauri tuweze kukufuata. Biashara ni nyingi sana, yaani hata nikiamua kuziweka, yaani kuzisema zote, nitazijaza humu, nitaziongelea na pengine tunaweza kutumia siku nzima. Biashara ni nyingi kwa sababu nimefanya research yangu kwa muda mrefu sana, more than a year nilivyokuwa najitafakari mwenyewe nifanye biashara gani. So nilikuwa natafiti, nafanya hiki na hiki, naweza nikafanya hiki, nikafanya hiki, nikafanya hivi, vingine navijaribu. Kwa hiyo ni nyingi na I'm ready to share all of them with you, lakini siwezi kuvifiti vyote kwenye video moja, ndio maana nitatengeneza nyingine na nyingine na nyingine. Kwa hiyo make sure you Stay around kwa kusubscribe kwenye hii channel, kwa sababu hivi vitu ambavyo vinakuja kila wiki, kila wiki utapata business idea. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha, unaweza ukaanza na hii ukaona this one is not bringing me effect, ukatengeneza nyingine na nyingine na nyingine. Uzuri wa hizi biashara unaweza ukafanya hata mbili au tatu au nne kwa wakati mmoja, kwa sababu money is not a problem, it's how you manage your time. Kwa hiyo asanteni sana kwa kuwa nasi kuanzia mpaka na muda na wakati kama huu. Tukutane tena wiki ijayo on Saturday. I'm listening.